ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن.
وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu wasikilizaji, kwa mara nyingine tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutana tena katika idhaa yetu ya Rahma ndani ya wasia wa Ijumaa, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie tutakayoyazungumza yawe ni mambo yatakayonufaisha hapa duniani na yatakayotunufaisha katika akhira, na ayajalie haya yote yawe katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Leo ndugu zangu, katika dakika ambazo kwamba tuko nazo na wakati huu ambao tuko nao katika mazungumzo haya, tutajaribu kwa uchache tuzungumzie mambo ambayo kwamba yatahusiana haswa na jamii yetu. Lakini kabla hatujazungumza, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ada waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil jinan. Walioko hai, tulioko hai, Mwenyezi Mungu inshallah ukifika wakati wetu atupe husnul khatima, atutengezee maisha, atujalie na atuafikie tuyalipe madeni tunayodaiwa, na atuafikie, awafikie watoto wetu wawe ni watoto wazuri, na atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Tutazungumzia masala ya istishara, masala ya kushauri. Lakini katika kuzungumzia masala ya istishara, tutaka zaidi tuje tuzungumzie yale mabadi al-istishara, yale mambo ambayo kwamba ni misingi katika kushauri. Lakini pia tuzungumzie ashurutu allati yajibu an tatawaffara fil mustashar, sharti ambazo yatakikaniwa zipatikane kwa yule mtu ambaye kwamba yuwashauriwa. Nikizungumza hivi tutakuja kuona, kwa sababu tatizo ambalo kwamba latusumbua sisi katika maisha, wakati mwingine huwa twashauri mtu ambaye hastahiki kushauriwa, na kawaida ukikosea njia basi tegemea kuwa na natija itakuwa mbaya. Ukikosea njia hufiki kule unakokusudia. Basi namna hiyo hiyo, ikiwa utashauri mtu ambaye hastahiki kushauriwa, basi tegemea kuwa na natija itakuwa mbaya. Kwa hivyo tutakuja kuzungumza ashurutu allati yajibu an tatawaffara fil mustashar.
Lakini pia tutakuja kuzungumzia mata tushawir, ni wakati gani mtu hushauri watu. Je, ni kila jambo ambalo kwamba litakupata katika maisha utashauri watu, au kuna mambo ambayo kwamba yatakikaniwa ushauri na kuna mambo ambayo yatakikaniwa usishauri? Lakini ndugu zangu, kabla ya yote haya, ni nini maana ya istishara katika lugha na katika istilaha? Wanasema istishara, al-istisharatu lughatan hiya talabul mashura. Istishara katika lugha ya Kiarabu ni talabul mashura, ni kutaka ushauri. Ukisema istasharahu, maana yake talaba minhul mashura, ametaka kutoka kwake yeye ushauri. Katika Kiarabu waweza ukasema shawartuhu kadha wastashartuhu, zote kwa maana ya kwamba nimemshauri. Maana yake idha raja'tuhu liara ra'yahu fihi faarani ma indahu min almaslaha, nimemregesha regesha, nimemregelea kwenye maneno, maana yake nimemwambia akanambia, nikamwambia akanambia, lengo nataka anipe yale maslahi anayoyaona yeye katika hili jambo ambalo kwamba mimi nimemueleza au namshauri. Istishara au mashura husomeka kwa njia mbili katika lugha ya Kiarabu. Imma useme almashura au useme almashwara. Shin uitie sakna na wau uitie fataha. Na kiistilahi, hii ni upande wa kilugha. Kiistilahi alistishara imeafikiana na kilugha, na hata ukisoma katika Qur'ani, Al-Qur'anul Karim, ilipokuja neno la ashura, ukiangalia mafuhumi yake ya kiistilahi utaona imeafikiana na ile ile ambayo kwamba watu wa lugha wamewekea, au kwa lugha nyingine tuseme ile alhaqiqatu lughawiya na alhaqiqatu lurfiya zitakuwa zimekubaliana, zimeafikiana katika neno al-istishara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia hili neno katika aya kadhaa wa kadhaa. Amelitumia hili neno katika Suratu Shura alipokuwa akiwasifu wale watu ambao kwamba ni wazuri, watu ambao kwamba humtegemea Mwenyezi Mungu, watu ambao kwamba husimamisha swala, watu ambao hutoa zaka. Kisha Mwenyezi Mungu miongoni mwa sifa zao akasema, wa amruhum shura bainahum, na jambo lao kati yao huwa ni kushauriana. Hakuna alistibdadu birra'yi, hakuna kufanya kwa sababu wewe umeona au wafanya kwa sababu yani wewe umeona wewe na ukakata wewe na ukafanya wewe. Kwa lugha ya leo ya karibu nikizungumza, yani hakuna udikteta. Wa amruhum shura bainahum ni kuwa hakuna udikteta, ni kwamba jambo likitokea watu wakashauriana na wakachukua ile arrayu lamu, rai ya wengi. Mwenyezi Mungu amelitumia neno la kushauriana katika Suratu Ali Imran, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, likitokea kajambo la lolote haswa la kivita, kwa sababu aya ukisoma liko katika siyaki ya vita vya Uhud. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume washawirhum fil amri, ingawaje siyaki ni katika vita vya Uhud, lakini alibratu biumumi lafdhi la bikhususi assabab, ni kwamba jambo ambalo kwamba likitokea shauri. Na aya hii tutakuja kuirejelea wakati tukizungumzia mabadiul istishara, Tutakuja kuzungumza kwamba katika istishara kuna al-akhdhu birra'yi al-'am. Tutakuja kuona kwamba aya hii vipi yatuelekeza katika mabadiul istishara, namna ya kuchukua rai ya wengi, hata kama rai ile pengine itakuwa haiko ina matatizo, ma lam yataallaq bilwahyi, mwida haijafungamana na wahyi. Katika misemo maarufu ya lugha ya Kiarabu ni ule msemo unaosema, msemo unaoonyesha faida ya kushauri, ni ule msemo unaosema man istabadda bira'yihi halaka wa man shawara ar-rijala sharakahum fi uqulihim. Man istabadda bira'yihi halak, mtu akiwa na istibdad, mtu akiwa dikteta na rai yake huangamia. Ye ni mtu ambaye kwamba haoni ila mawazo yake, jambo likitokea haoni jambo lingine. Ni kama kauli ya Firauni ambayo Mwenyezi Mungu ameihaki katika Qur'ani, ma urikum illa ma ara wama ahdikum illa sabila rashad. Ma urikum illa ma ara, siwaonyeshi au siwaonei nyinyi ila kile ambacho mimi nakiona. Yani mawazo yangu mimi ndiyo mawazo tu, ya mwingine yote si mawazo. Waman shawara rijala, na mtu akishauriana na watu, sharakahum fi uqulihim, atakuwa yuwashirikiana nao katika akili zao. Yani yamaanisha ukienda kwa mtu ukimshauri ni sawa na kwamba washirikiana na akili yake. Wewe akili yako imekufikisha mahali fulani, kisha wamshauri na yeye ili akwambie ile wijhatu nadhari yake. Kwa hivyo ni sawa na kuwa washirikiana na yeye katika akili yake. Ndugu zangu Waislamu, kushauri mambo yanapokuzunguka yakakubana ndiyo sunna ya mitume alayhimu salatu wassalam, ndiyo sunna ya mitume. Takriban mitume wengi ukiwasoma tarikhi zao utaona walikuwa wakishauri, pamoja na kwamba walikuwa wakiletewa wahi, lakini walikuwa wakishauri. Ila jambo ikiwa ni mutaalliq bilwahyi hakuna kushauri. Yani linapotokea jambo ya kwamba Mwenyezi Mungu amesema kadhaa, basi mtu huwa hana tena kutoa rai yake. Wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Mungu na mtumi wakishakuhukumu jambo, basi mtu mwingine hana tena rai katika jambo kama hilo. Kwa hivyo istishara, tunaposema kwamba mitumi walikuwa wakishauri, twamaanisha walikuwa wakishauri mambo ambayo kwamba la yataallaqu bilwahyi, mambo yakifungamana na wahyi, mitume alayhimus salatu wassalam walikuwa wakishika moja kwa moja. Katika mifano ambayo baadhi ya ulamai wamepiga kwamba mitume walikuwa wakitaka watu wa kushauri, walipiga mfano wa Nabii Musa alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtumiliza Nabii Musa alitaka mtu ambaye watakuwa wakishauriana katika da'wa na wakisaidiana, na ndio zile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuomba Nabii Musa alipomuomba Mwenyezi Mungu kuwa amtumilize na ndugu yake Harun. Kwa nini amtumilize? Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri, mjalie ndugu yangu Haruni awe ni waziri. Kwa nini awe ni waziri? Yeye kama kiongozi, ndugu yake awe ni waziri, ili linapotokea jambo wawe wataweza kushauriana na kubadilishana mawazo na fikra. Mpaka mwisho wa aya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni katika mitume ambao kwamba alikuwa akishauri maswahaba. Katika mifano mingi tutaona, lakini tushike mfano wa kwanza katika vita vya Badri. Utaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwashauri masahaba. Wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Alipokwenda katika vita vya Badri, vita vya Badri lengo ilikuwa si vita. Tulizungumza katika Ijumaa iliyopita wakati tukizungumza masala ya uluul himma kwamba Mtume vita vya Badri lengo ilikuwa si vita, lengo ilikuwa ni talabul ir. Mtume amepata habari kuwa Abu Sufiani amekwenda Sham na msafara wa mali, biashara, na Waislamu walikuwa wamedhulumiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, twendeni tukaukingawize huu msafara, tutukue chetu tulichopokonywa. Ni msafara ambao ulikuwa una mali nyingi sana, lakini ni msafara ambao ulikuwa na walinzi kidogo, manake walinzi wake walikuwa ni watu 40. Mtume alipowashauri masahaba, masahaba waliona kwamba kwa kuwa ni talabul ir, sio wengi waliotoka. Kulitoka watu takriban 313 ala ikhtilafi riwayati 314, 315. Wakaenda katika kutafuta msafara. Abu Sufiani akapata habari, akabadilisha njia. Kana rajulan dahiyatan, alikuwa ni mtu hodari, akabadilisha njia, akatumia njia ya ufuoni, na Mtume na masahaba wametumia njia nyingine. Mtume alayhi salam akatuma watu wawili kuchunguza zile habari. Wale mabwana wakaenda wakafika kwenye kisima, wakawasikia vijakazi wawili, mmoja amwambia mwenzake, ule msafara ukija kesho, ule msafara kutoka Maka ukija kesho au kesho kutwa, mimi nitautumikia ili na mimi nipate ujira. Pale mabwana wakampelekea Mtume haya maneno. Mtume akajua kuwa makafiri na wao kina Abu Jahli wametoka waja. Sasa ni moja kati ya mawili, imma al-ir wa imma an-nafir, imma tutafute msafara au tukabiliane na hao waliotoka Maka tupigane vita. Hapa Mtume alifanya nini? Nataka tufahamu kwamba Mtume amewatoa watu Maka, lengo si vita, lengo ni talabul ir. Leo watu wale wale ambao kwamba lengo ni talabul ir, imekuwa sasa tuelekea kwenye vita. Mtume akabidi washauri masahaba. Mtume akaweka ile kama anavyosema katika Ar-Rahiqul Makhtum, akaweka lile bunge la kushauriana. Mtume akawa yuwaambia masahaba, ashiru alayya ayuha nnas, nipeni ushauri. Ni Mtume, ashiru alayya. Kwa nini Mtume washauri? Kwa sababu ni jambo ambalo kwamba lam yataallaq bilwahyi, halikufungamana na wahi. Ashiru alayya ayuha nnas. Sayyidina Abubakar akasimama akazungumza maneno mazuri sana. Mtume hakutosheka, akamwambia tena ashiru alayya ayuha nnas. Sayyidina Umar akasimama akazungumza maneno mazuri sana. Mtume hakutosheka, akasema tena ashiru alayya ayuha nnas. Akasimama Al-Miqdad ibn al-Aswad akazungumza maneno mazuri sana. Mtume hakutosheka. Sayyidina Abubakar ni mtu wa Maka, ni muhajiriyun. Sayyidina Umar ametoka Maka, ni muhajiriyun. Sayyidina Al-Miqdad ibn al-Aswad ni muhajiriyun, ametoka Maka. Na pale kuna maanswar, na maanswari katika kile kikosi walikuwa ni wengi kuliko muhajirin. Mtume bado ameshikilia ashiru alayya ayuha nnas. Kwani Mtume hawa watu watatu hawakutosheka na ushauri wao? Ametosheka, lakini Mtume alikuwa atakasikia rai ya Answar. Kwa nini Mtume asikia rai ya Answar? Kwa sababu mbili zinazotajwa katika sira. Sababu ya kwanza, kwa sababu aghlabul jesh ilikuwa min al-ansar, wengi katika jeshi walikuwa ni maansar. Sababu ya pili, katika al-aqabatu thaniya, ukisoma katika sira, wakati Mtume wafanya makubaliano na maansar, watu wa Madina, ilikuwa ni wamnusuru Mtume, Mtume akivamiwa ndani ya Madina. Ilikuwa si katika mkataba kwamba wamnusuru Mtume nje ya Madina. Yani Mtume sio atoke enda akapambane na vita vya nje kisha wao wamnusuru. Ilikuwa mkataba ni wamnusuru Mtume akivamiwa ndani ya ardhi ya Madina ambayo kwamba ni ardhi yao. Mtume akasema tena mara ya nne, ashiru alayya ayuha nnas. Hapa maanswari wakatambua kuwa Mtume atukusudia sisi. Saad ibn Muadhi akasimama akamwambia Mtume, ya Rasulullah, kaannaka ta'nina, kana kwamba hii ashiru alayya ayuha nnas watutaka sisi answari tuzungumze. Akasimama akazungumza Saad ibn Muadhi maneno mazuri ajabu.
Maneno yote yalikuwa ni ya kumpa shajaa Mtume na kuwapa shajaa watu waingie katika vita. Sasa tusende mbele, madha hadatha baada dhalika, utasoma katika sira. Tunachokitaka sisi mahalu shahidi ni kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aqada majlisal istishara, aliweka majlis, aliweka baraza ya watu kushauriana kuhusiana na vita vya Badri. Twende katika mfano mwingine, mfano wa hadithul ifki, kwamba Mtume alitufundisha au alitupa ile misingi ya kushauri. Na katika hii misingi ya kushauri hapa tutakuja kuona kitu gani ambacho Mtume Muhammad alikitumia. Mama Aisha amesingiziwa kwamba amezini. Amezini na nani? Amezini na Safwan ibn al-Mu'attil. Wakati Mtume alipokwenda katika ghazwatu Bani al-Mustaliq, na Mtume katika kupiga kura siku ile safari ilitoka jina la Mama Aisha, akatoka naye. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwarudi, Mama Aisha alikwenda kujisaidia mahali akapoteza kile kidani chake. Aliporudi akaona msafara haujaondoka, akarudi kwenda kukitafuta kidani pale alipojisaidia. Alipofika akakitafuta kidani akakipata. Aliporudi katika msafara, msafara ushaondoka. Kipindi kile Mama Aisha mwili wake ulikuwa ni hafifu, ni mwepesi, ni mdogo mdogo, kwa hivyo alikuwa si mzito. Ile haudaj kuweko ndani Mama Aisha na kutokuweko huwezi ukafahamu. Haudaj ni kile kijijumba kinachotengezwa juu ya ngamia ambacho mwanamke hukaa pale ndani au mke wa yule kiongozi wa msafara hukaa pale ndani akastirika. Msafara ukaondoka. Mama Aisha alipoukosa, kuna mti pale kando, akasema apumzike pale. Dhanna yake ni kuwa watu wakienda kule wakitambua siko watarudi, waje wanifuate. Mtume hakutambua kwa Mama Aisha hayumo katika msafara, na Mama Aisha amekaa pale. Asema nikapata usingizi, kilichoniamsha ni sauti ya mwanamume yuwasema la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Asema nikaamka nikimwangalia ni Safwanu ibnul Mu'attil. Mama Aisha asema sijaona mwanamume ambaye alikuwa na heshima kama Safwan, kwa sababu Safwan hakuniuliza maneno mengi, ni kama alielewa kuwa msafara umenipita, akaangalia kando, kwa kuwa mimi ni mwanamke, akamuinamisha ngamia akawa yuangalia kando, mimi nikampanda yule ngamia. Pengine lao angelikuwa mwangalia Aisha wakati yuampanda, ni mwanamke, pengine nguo labda zingelipanda kidogo, akamuona miguu yake, akaona miundi yake ya miguu. Safwani kwa heshima alikuwa yuangalia kando. Mama Aisha akapanda, Safwani akashika ile zimamu naqa, kamba ya ngamia, akawa yuwatembea. Mama Aisha asema hakunisemesha chochote, hakunambia chochote, mwenyewe yuwatembea, yuwaleta dhikri na kusoma Qur'an mpaka tukaingia Madina. Wakati wa wakiingia Madina, msafara wa Mtume umeingia Madina kitambo, na bado Mtume hajalahidh kwa Mama Aisha hayuko. Ghafla aonekana Safwani mwanamume na Mama Aisha mwanamke. Wametokea wapi? Ametokea mwituni. Safwani ameshika kamba ya ngamia, kuna watatu wao wawili tu waonekana waingia, wale munafikina na watu ambao dhanna zao huwa ni mbaya, kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul, wakaanza kutangaza kwamba Mama Aisha ametembea na Safwan ibn al-Mu'attil. Kisa ni kirefu, lakini mahalu shahid tunayopataka, baada ya kuzunguka yaliyozunguka mpaka Mama Aisha akatoka nyumbani kwa Mtume akaenda kwao, akaugua homa na mpaka akayajua yale maneno kwamba amesingiziwa, na yale maneno yakazidi kumwathiri. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kipindi kile yuwazungumza na Mama Aisha, lakini hana imbisati ambayo huwa anayo kawaida, maana yake moyo wake haukunduki kama unavyokunduka kawaida. Hapa Mtume alishauri. Mtume alishauri kabla hakujateremka wahi. Nimetangulia kusema istishara ya mitume ni fi ma la yataallaqu bilwahyi Amma idha taallaqa bilwahyi fala yushawiruna ahadan. Mtume kabla ya kuteremshwa ayat katika surati Nur, Mtume alishauri. Alimshauri nani mtu wa kwanza? Alimshauri Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Akamwita Sayyidina Ali, akamwambia kwa zungumzo kwamba Safwan ametembea na mke wangu Aisha, wewe una rai gani? Hebu nipe rai yako, waonaje haya mambo? Sayyidina Ali akatoa ushauri wake, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ikiwa watu wasema utaangalia wewe, lakini an-nisaa siwaha kathir, wanawake wengi, waweza ukamwacha Aisha ukaoa mwingine. Hili jambo limeleta taathiri sana katika uhusiano wa Sayyidina Ali na mama Aisha. Ilileta taathiri fulani, taathiri ambayo wenyewe baadhi ya muarikhina wasema ilichangia katika waqa'atul Jamal baada ya kufa Mtume. Mtume akaisikiza rai ya Sayyidina Ali, kisha akamwita Usama ibn Zaid. Na hapa tutakuja kuona katika mabadiul istishara wakati tukizungumza kwamba waweza ukamshauri mdogo wako, kwamba mabadiul istishara, al-istisharatu laysa bil-umri wa innama al-istisharatu bir-ra'yi al-hakim. Tutakuja kuona katika mabadi kwamba kushauri si lazima umri. Usama ni mdogo, Usama ni mdogo. Wakati Mtume yuwafa, Usama takriban ni kijana cha miaka 18. Basi zaidi baadhi ya muarikhina wasema ni kijana cha miaka 19. Mtume amemshauri kabla Ghazwatu Bani al-Mustaliq, ni kabla ya Mtume kufa kwa miaka. Mtume akamuita Usama ibn Zaid akamshauri. Usama akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi sidhani kuwa Aisha aweza kufanya kitu kama hichi, mimi sidhani, lakini zaidi na zaidi muulize Barira. Barira ni kijakazi ambacho kilikuwa kikimtumikia mama Aisha. Taban ni kijakazi ambacho kwamba kilikuwa ni hurra kwa kichwa chake kirefu, ili hadithi imo katika Bulughul Maram. Lakini binti alikuwa yuko na mama Aisha muda mwingi. Mtume alayhi salamu akamuita Barira, akamwambia Barira, hebu nieleze hili jambo ambalo lazungumzwa hapa Madina, wewe una rai gani? Barira akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi naamini kwa moyo wangu kwamba Aisha hawezi kukukhini, hawezi kukuendea kinyume, isipokuwa ninachokisema mimi ni kwamba Aisha ni mtoto mdogo, wakati mwingine hukanda unga akasinzia hapo hapo katika kukanda unga. Kukanda unga akasinzia si aibu, la, lakini asema ni mtoto mdogo, yani wakati mwingine hukanda unga akasinzia kwenye ukanda unga. Lakini suali la kwamba Aisha atakwendea wewe kinyume ya Rasulullah, akatembee na mwanamume mwingine, hilo ya Rasulullah ni jambo ambalo kwamba haliingii akilini. Kisha ikateremka wahi. Hivyo Mtume alishauri watu watatu, alimshauri Saidina Ali, Usama, Barira. Angalia ile kwamba istishara ni sunnatul anbiya, kwamba kushauri shauri mambo kwamba ni sunna ya mitume alayhimus salam. Mtume aliwashauri hawa watu watatu. Kushauri mbali na kwamba ni sunna ya mitume, lakini pia kushauri ni sunna ya wenye akili, ni sunnatul uqala. Yoyote mwenye akili hushauri. Yoyote ambaye kwamba nipite, nazungumza pite, labda nazungumza lugha nyingine ni zuka, mtu ambaye kwamba hajielewi, yoyote ambaye hapendi kushauri, mtu ambaye ana istibdad birrai, ana udikteta, mtu kama huyo huwa hana akili. Kwa nini twasema kushauri ni sunnatul uqala, ni sunna au ni mwendo wa wenye akili? Kwa sababu ukisoma katika tarikh utawaona wengi katika watu ambao walikuwa wana akili walikuwa wakishauri katika mambo, na kupitia ushauri waliokuwa nao walikuwa wakiwaokoa watu katika matatizo. Chukua mfano Balqis. Balqis ni mwanamke alikuwa ametawali Saba. Saba ni maeneo katika maeneo ya Yemen. Wakati Hudhud alipokwenda kwa Nabii Suleiman alayhi salam, aliposema inni wajadtu imra'atan tamlikuhum Wa utiyat min kulli shay'in walaha arshun adhim. Mimi nimekwenda maeneo ya Saba nikawapata watu wanaume na ndevu zao na mvi zao na akili zao, lakini tamlikuhum imra'atun, wamemilikiwa na mwanamke Balqis. Kisha akamwambia, akamsifia Nabii Suleiman ule ufalme wa Balqis, akamwambia wa utiyat min kulli shay'in, amepewa kila kitu kinachostahiki katika ufalme, lakini isitoshe walaha arshun adhim. Hizi wa utiyat min kulli shay'in walaha arshun adhim ni taswira yuwamsawirishia Hudhud, amsawirisha Nabii Suleiman vipi ufalme wake Balqisi uko. Ni mfalme amepewa kila kitu na ana arsh, kile kiti chake cha enzi anachokalia, kiti kikubwa, kiti chenye haiba. Nabii Suleiman alimwambia Hudhud, sanandhur asadaqta am kunta min alkadhibin, tutaangalia hayo unayosema ni urongo au ni ukweli, lakini ikiwa ni urongo utaona adhabu yake. Tutatambua vipi? Akamwambia wa inni mursilatun ilayhim bihadiya, akamwambia mimi nitakupa barua, nitakupa barua pelekee. Hudhud akapewa barua. Barua ilikuwa imeandikwa nini? Imeandikwa innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Barua hii yatoka kwa Suleiman na hakika ya amri na shani, bismillahir rahmanir rahim. Barua ilikuwa ni fupi tu, yasemaje? Alla ta'lu alayya, musinifanyie kiburi wewe Balqis na watu wako. Alla ta'lu alayya, musinifanyie kiburi. Wa'tuni muslimin, njooni kwangu hali ya kuwa nyote ni Waislamu. Hudhud akenda akaiangusha barua, Balqis akaisoma. Sasa angalia mwanamke mwenye hikma, mwenye akili, mwanamke ambaye kwamba alishauri na kupitia kwa ushauri akaiokoa jamii yake na matatizo. Alikusanya ile majlisul istishara yake, wale watu ambao hushauriana nao, akawaambia, akawasomea ile barua, kisha akawa awauliza, madha ta'murun, mwaniamrisha nini? Nipeni rai zenu, nambieni, kila mmoja atoe kile ambacho kwamba yuwakiona, tujue tutafanya kitu gani. Kila mmoja akawa atoa rai, kila mmoja. Mwingine amwambia sisi bana ni jeshi, nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid, sisi ni watu ambao kwamba tuna nguvu, sisi ni watu ambao kwamba ni mahodari kupigana. Kwa hivyo ikiwa yeye amkuletea barua ya kukutishatisha, asione kuwa sisi ni wanyonge. Tuko tayari tukabiliane fi ma'arakatin fasila, vita ambavyo kwamba vitagawanya, kujulikane ni nani muhiki ni nani mubtil. Wengine kila mmoja akatoa rai, Balqis akazibeba zile rai, lakini Balqis akaja na rai yake na yeye, na ndiyo rai ambayo kwamba ilikuwa ni ra'yun hasif, rai bora, rai yenye nguvu, rai safi. Aliwaambia hivi, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wakadhalika yaf'alun. Aliwaambia innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, hawa wafalume hawa viongozi hawa, na hajajua kwa Nabii Suleiman ni mtume, yeye amwangalia Nabii Suleiman kama kiongozi. Asema innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, wafalume wakiingia kwenye kijiji, kwenye kitongoji hukiharibu. Waja'alu a'izzata ahliha adhilla, wale watukufu, wale mabwenyenye, wale waliokuwa watawala huwa ndio wanyonge. Wallahi, ukiyasoma haya maneno utaona kwamba ndivyo ilivyo katika dunia. Mimi sitaki kupiga mifano, sitaki kutaja miji, lakini haya ni mambo yamefanyika katika zama hizi ambazo sisi twaishi na tumeyaona. Watu ambao walikuwa ni wafalme, watu ambao walikuwa ni aiza, watu ambao walikuwa ndio wenye amri, vita vilipotokea miji ikaharibiwa. Baada ya kuharibiwa miji, wale waliokuwa ndio wenye sauti wakajaliwa ndio madhalili.
Ndio wanyonge. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wakadhalika yafalun. Wakadhalika yafalun, baadhi ya mufassirin wasema wakadhalika yafalun ni maneno ya Balqis, wengine wasema hii wakadhalika yafalun ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Ala kulli hal, tunaopata kasisi mahalu shahid ni kwamba Balqis kanat imra'atan hakima, alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba ana hikma, na ndiyo maana alipoona kwamba ametatizika aliketi akatoa akatafuta ushauri. Baada ya kushauriana, kisha naye akatoa rai yake, kisha ndio akaja na pendekezo. Pendekezo lake ilikuwa ni lipi? Wa inni mursilatun ilaihim bihadiyatin, mimi nitaangalia, nitapeleka zawadi kwa huyu bwana aliyetuletea barua, nitaangalia majibu yake. Ikiwa ni mfalme, hizi zawadi ataamiliana nazo vingine, na ikiwa ni mtumi, hizi zawadi ataamiliana navyo namna nyingine. Kwa hivyo ndugu zangu, al-istishara, kushauri, kwanza ni sunnatul anbiya, ndiyo mwendo wa mitume alayhimussalam, na tumepiga baadhi ya mifano. Vile vile al-istishara ni sunnatul uqala, ndiyo mwenendo wa watu wenye akili. Ukitaka kuwaona watu wenye akili, waangalie mambo yao. Je, hushauri au je mambo yao hujifanyia kwa njia ya istibdad, mtu vile anavyoona akawa atafanya hivyo hivyo. Ndugu zangu Waislamu, haya tuliyoyazungumza, tulikuwa twazungumza kwanza masala ya kushauri kilugha na kiistilahi, tukataja kwamba shura imo ndani ya Qur'ani na tukapiga mifano kwamba shura ni sunnatul anbiya, tukatoa mifano, na tukasema shura ni sunnatul uqalai na tukatoa mifano. Inshallah tutakaporudi katika kipindi cha pili tutakuja kuanza zile mabadiul istishara, mambo ambayo kwamba ni muhimu yapatikaniwe katika kushauri, kisha tuingie katika ni kina nani wanaofaa kushauriwa na tuangalie ni wakati gani mtu yuwashauri. Tukiyazungumza haya itakuwa pia tukiangalia mifano ambayo yatutendekea sisi katika maisha. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie kwa haya tuliyoyatanguliza kuyazungumza na atubarikie kwa yatakayokuja baadaye. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, karibuni tena kwa mara nyingine katika wasia wetu wa Ijumaa, katika maudhui ambayo tuko nayo leo, masala ya kushauriana. Katika kipande cha kwanza au tulipoanza tulizungumza katika jumla tuliyoyazungumza tulipiga mifano ya kuwa istishara ni sunnatul anbiya na ni sunnatul uqala, na tukatoa baadhi ya mifano inayothibitisha hili ambalo kwamba tumelizungumza. Kwa sasa nataka tuzungumze katika zile zinazoitwa mabadiul istishara, misingi ya kushauri, mambo ambayo kwamba ni muhimu yajulikane katika kushauri. Katika kushauri wenyewe wanasema kuna vitu viwili, kuna marhalatu shura na kuna marhalatu at-tanfidh. Kuna marhala ya kushauri, kisha kuna marhala ya kuyafanyia kazi yale ambayo kwamba ulikuwa ukishauri. Marhalatu tanfidhi, marhalatu shura hukatika wakati kunapoanza marhalatu tanfidh. Yani limetokea jambo, nimeshauri huyu, nikamshauri yule, nikamshauri yule, nikamshauri yule, takriban watu wanne watano, kila mmoja anasikiza rai yake, mpaka kupitia kwa rai zao nilipotanganya nikaona nifanye hivi. Ule wakati ninapoanza kufanya, Wenyewe wasema katika marhalatu shura, wakati naanza kufanya huwa marhalatu shura imekatika, sasa ni lazima nisonge mbele. Hili twalisoma kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud. Mtume alaihi salam katika vita vya Uhud alishauri watu, kama tulivyotangulia kusema, Mtume alikuwa akipenda kushauri. Mtume alipopata habari kwamba jamaa waja kumpiga Mtume katika ardhi ya Madina baada ya vita vya Badri, kwa kuwa alishindwa wakajipanga tena, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya maswahaba akawashauri. Rai zilitoka rai mbili. Kuna baadhi ya masahaba ambao walimwambia Mtume, ya Rasulullah, tutokeni twendeni huko huko tukapambane nao, tusiwape nafasi waje tupigane nao katika ardhi ya Madina. Wengine wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, tuwangojeni hapa hapa, tutapigana nao ndani ya Madina, kwa sababu Madina ni yetu, twaijua vichochoro vyake, twazijua njia zake, itakuwa ni rahisi sisi kuwapiga tukiwa ndani ya Madina. Makundi ni mawili. Hili kundi la kwamba tutokeni ni kundi la mabarobaro na wale ambao hawakuhudhuria vita vya Badri. Kuna watu walikuwa na hamasa nyingi, hawakuhudhuria vita vya Badri. Kwa hivyo vile vita vya Uhud, Kiswahili wasema walikuwa wamevipania, yani walikuwa wana hamu navyo. Wao walishika msimamo ya kwamba ya Rasulullah, twendeni tuwatokeeni. Rai ya kwamba tuongojeni hapa hapa Madina tupigane nao ndani ya nchi ya Madina, ndani ya ardhi ya Madina, ilikuwa ni rai ya watu wazima. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam rai yake ilikuwa yaafikiana na rai ya hawa watu wazima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuangalia katika hizi rai mbili, rai ya wengi, rai ya wengi ikawa ni hii rai ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atoke. Mtume alaihi salatu wassalam akaingia nyumbani kwake, akavaa ile Kiarabu yaitwa lamatahu, zile nguo zake za vita, mighfar, dir'i, akachukua silaha. Wakati Mtume alipoingia nyumbani kuchukua kuvaa nguo zake za vita, huku nje masahaba wakaanza kuzungumza, laallana akrahna rasulallah, pengine tumemlazimisha Mtume, pengine Mtume ilikuwa lengo lake si kutoka, lakini tumemlazimisha mpaka Mtume akawa yuwatoka kwa sababu ya rai yetu. Mtume alipotoka na amevaa nguo zake za vita, wakamwambia Mtume, ya Rasulallah, laallana akrahnaka, pengine tumekulazimisha, basi fandhur ra'yak, angalia mwenyewe, wataka tuende, wataka tuangoje. Mtume akamwambia, sasa angalia ile marhalatu shura nyingine, sasa tumeingia katika marhalatu at-tanfidh. Marhalatu at-tanfidh, Mtume aliwaambia, ma yanbaghi linabiyin idha labisa la'matahu an yada'aha hatta yaqdhi Allahu bainahu wa baina aduwi, haifai kwa mtumi yoyote, haifai kwa mtumi yoyote anapovaa ile nguo yake ya vita kwa ajili ya kupigana, hafai nguo ile kuivua mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahukumu kati yake na kati ya adui wake. Umeona kwamba mtumi baada ya hapo hakushauri, yani mtumi alishauri, lakini ilipofika katika marhalatu tanfidh mtumi aliendelea mbele, kwa sababu wenyewe ukisoma katika vitabu vya mambo ya shura wanasema ya kuwa ashura tanqati'u fi mabda'i at-tanfidh, manake shura hukatika wakati mtu sasa ile tanfidhi yaanza, ndio shura huwa kazi yake imekwisha. Lakini pia katika mabadiul istishara ambayo iko katika hapa kisa cha Uhud ni ile al-akhdhu bir-ra'yi al-'am, kuchukua rai ya wengi, kuchukua rai ya watu wengi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na kwamba rai yake ilikuwa ni kuwangojea makafiri wapige pale pale katika ardhi ya Madina, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alichukua rai ya wengi, rai ile ambayo kwamba ni al-aghlab. Wengi wamesemaje?
Mtume alayhi salatu wassalam akaifuata rai kama hiyo. Kwa hivyo tutaona kisha haya masala tuliyoyazungumza, masala ya marhalatu shura na marhalatu tanfidh, ndiyo yaliyotajwa katika suratu Ali Imran, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr. Hii ni marhalatu shura. Fa idha azamta ni marhalatu tanfidh, wenyewe wanavyosema fa idha azamta, yani ikifika sasa baada ya kushauri, sasa wataka kufanya tanfidh, wataka kupitisha yale ambayo kwamba ulikuwa ukishauri, fatawakkal ala Allah, hapo tawakkali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uendelee na kile ambacho kwamba ulikuwa umekwisha chukua ushauri. Hii ni mabdai ya kwanza ambayo tumesema tuna mabdau ashura na tuna mabdau at-tanfidh, na katika mabdau at-tanfidh tukasema tuna al-akhdhu birra'yi al-ami, kuchukua rai ya wengi. Mabdai ya pili katika mabadiu ashura, mabdai ya pili ni wenyewe wanasema ar-ra'yu sahih qad ya'ti min ghairi al-mutawaqqa', rai nzuri wakati mwingine huja kwa yule ambaye kwamba humtarajii, katika mabadiu ashura. Kwa hivyo tunaposema kwamba washauri ni kwa usidharau rai ya mtu, kwa sababu wakati mwingine huenda yule ambaye humtarajii kwamba rai yake itakuwa ndio nzuri, ikawa rai yake mtu kama huyu ndio rai sahihi. Nitapiga baadhi ya mifano kuonyesha ya kwamba wakati mwingine ile rai ambayo kwamba itakuwa ni sahihi utaichukua kwa mtu ambaye hukutarajia kuwa angelikupa rai nzuri kama ile. Mtume alipokwenda katika Sulhul Hudaybiyah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yakatokea yaliyotokea wakati Mtume yuenda umra, yakatokea yaliyotokea katika Sulhul Hudaybiyah, na mpaka kukawa ni ihsar, watu wamefungizika, hawawezi tena kwenda wapi? Kwenda Makka. Watu wakakubali, wakafanyiana masharti. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumalizika masharti alitoka akawaambia maswahaba, nyoeni na muchinje. Haya ni masala ya kifikihi, sitaki tuingie sana, lakini masala ya ihsari, mtu ikiwa yuenda Makka na ashafanya ihramu akifungizika, kuna ahkami zake. Mtume amewatokea maswahaba, awaambia maswahaba, chinjeni hapa hapa tulipo na munyoe. Maswahaba wakawa hawa ile kauli ya Mtume wakawa hawaitekelezi. Lile jambo likamtia dhiki Mtume. Mtume kila akiwaambia maswahaba fanyeni, maswahaba muangalia Mtume. Kwa nini Mtume lilimtia dhiki? Kumkhalifu Mtume kuangamia. Mtume kilichomtia dhiki ni kwamba hawa mimi nawaamrisha hawafanyi, Mungu atawaangamiza. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna. Mwenyezi Mungu asema wakhalifu watu waogope, watahadhari watu wanaokhalifu amri za Mtume wasije wakapatikana wana fitna. Sasa Mtume ana hofu, hawa mimi nimewaamrisha na hawafanyi, sasa wasije ikawa ndiyo sababu ya wao kuangamia. Mtume kwa ile dhiki aliyokuwa nao, na masahaba muangalia Mtume kwa ile dhiki aliyokuwa nao, akaingia kwa mkewe. Na safari hii Mtume alisafiri na Ummu Salama. Ummu Salama akimwangalia Mtume akaiona ile ukosefu wa furaha umetanda katika uso wa Mtume. Ya Rasulallah, kuna nini? Mtume akamwambia, hatuwezi kuingia Maka na sisi tayari tushafanya ihram. Nawaambia jamaa, chinjeni, nyoeni, watu waniangalia hawafanyi. Kutolifanya jambo hili ni kuangamia, wakhalifu amri ya mtume wao. Ummu Salama akamwambia Mtume, ya Rasulallah, waonaje nikikupa rai ambayo kwamba ukiifuata hiyo rai masahaba wote wataifuata amri yako? Rai gani? Akamwambia Mtume, wala usiwaamrishe wala usiwaambie chochote, toka wewe muite kinyozi wako Abu Talha, mwambie akunyoe.
Kisha tukua ngamia wako mtinde, usimwambie yoyote chochote. Wewe mwita Abu Talha, nyoa, tukua ngamia wako chinja, kisha basi. Angalia ile arrayu sahih kad yati min ghairi almutawaqi. Wakati mwingine ile rai nzuri ya rai yenye kufaa huwa waipata kwa mtu ambaye hata hukumtarajia. Mtume alayhi salam akaichukua rai ya Mama Salama, akatoka akamwita Abu Talha, ndio kinyozi wa Mtume, akamwambia Abu Talha, ninyoe. Abu Talha akianza kumnyoa Mtume, maswahaba wote kila mmoja amshika mwenzake na mimi ninyoe, yule amemshika mwenzake na mimi ninyoe, yule amemshika mwenzake na mimi ninyoe. Vitabu vyasema mpaka watu walikaribia kukanyagana kuifuata ile amri ya Mtume. Sasa watu wakaribia kukanyagana, kila mtu atakanyolewe yeye haraka. Mtume alayhi salam akachukua ngamia wake akamtinda. Akimtinda tu ngamia wote, kila mtu ashamchukua mnyama wake yuamchinja, yule anchukua mnyama yuamchinja yule. Rai toka kwa nani? Ummu Salama, mwanamke. Wale watu ambao kwamba huwadharau wanawake wakaona wanawake hawana rai. La, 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 la. Masala ya rai si masala ya kwamba mwanamke hana rai. Yale masala kuna nilisoma kitabu wakati fulani nikaona moja katika hadithi. Kwa wakati ule niliona kwamba ni hadithi, kisha baadaye nikaja nikaona mahali kwamba ni dhaifu. Na wengine wasema ni maudhui. Hadithi yasema shawiruhunna thumma khalifuhunna, mshauri mwanamke kisha akikupa rai yake wewe mkhalifu. Yaani mshauri mwanamke, mke wangu uonaje rai hii? Uonaje hili dirisha tulitoe hapa tuliweke hapa? Uonaje hili jambo hii tatu itoe hapa tuiweke hapa? Yule mke akupe rai yake. Akikupa rai yake kisha wewe usiitumie rai yake, fanya rai nyingine ile ambayo waiona wewe. Sasa ilikuwa faida ya kumshauri nini? Yaani hii ni fikra ambayo baadhi ya watu tumemezeshwa ya kuwa mwanamke hana rai, mwanamke hana mawazo, alisemalo mwanamke halina uzito wowote. Na ndio maana tukaambiwa kwamba shawiruhunna thumma khalifuhunna. Lakini muangalie Mtume Muhammad, rai ya Ummu Salama ndiyo iliyowaokoa Waislamu. Waislamu wameokoka wote kwa rai ya Ummu Salama, kwa sababu lau wasingelifuata amri ya Mtume wangeliangamia. Lakini kwa sababu ya rai ya Ummu Salama akawaokoa, aliuokoa msafara mzima, watu wote wakanyoa na wenye kuchinja wakachinja, ikawa watu wamesalimika kwa sababu ya rai yake. Kwa hivyo ndugu yangu, usije ukaona ya kwamba kuna watu ambao kwamba pengine kimshauri huyu, pengine kimshauri mke wangu, au pengine kimshauri binti yangu. Wenyewe katika mabadi ul istishara wasema usione vibaya kumshauri mtu yoyote. Mwida unayemshauri waona kwamba akili yake ni timamu. Nimezungumza katika mara ya kwanza masala ya hadithu al-ifki, tukasema Mtume alimshauri Saidina Ali. Saidina Ali pamoja na kwamba rai yake ilikuwa ni nzuri sana, lakini ni mdogo sana wa Mtume, ni ndugu yake, ni ibnul ammi, lakini alikuwa ni mdogo sana kwa Mtume kiasi cha kwamba Mtume alimlea Saidina Ali, lakini Mtume alimshauri Saidina Ali. Mtume alimshauri Usama. Usama nimepiga mfano nikasema wakati Mtume yuwafa, Mtume alifunga jeshi, kiongozi ni Usama, aende akapigane maeneo fulani. Mtume ni mgonjwa na amefunga jeshi, kiongozi wa jeshi ni Usama. Alikuwa na miaka mingapi? Miaka 18. Vita vya Bani Mustaliqi Usama hajafikisha miaka 18. Je, Mtume alimshauri? Mtume alimshauri wakati ule Usama alikuwa kijana mdogo. Na utaona kwamba rai ya Usama ilikuwa ni rai nzuri. Manake Usama alimwambia Mtume, mimi sioni kama Aisha akafanya kitu kama hichi. Lakini zaidi na zaidi pia mshauri na nani? Na Barira. Kwa hivyo utaona kwamba katika kushauri masala hayaangaliwi umri, masala huangaliwa. Hapa nataka nizungumze kitu, na sizungumze kwa kukosea baadhi ya watu heshima, lakini ukweli wa mambo. Waweza ukaketi na mtu mzima miaka 60, miaka 70, wakati ukizungumza naye ukaona yuwazungumza kitoto. Sio kama naeleweka maneno yangu. Waweza ukaketi na mtu miaka 60, miaka 60 ni mtu ambaye akili yake imekomaa, amepata tajriba ya kutosha, lakini ukizungumza naye ukamuona yuwazungumza kitoto.
Yuwazungumza utoto. Fikra anazokupa yuwakupa fikra za kitoto, fikra za utoto. Sasa utachukua ushauri kwa mtu ambaye kwamba ana miaka 60 kwa sababu na yuwazungumza kitoto? La. Lakini kuna mwingine utaketi na mtu ana miaka 30, 35 au miaka 25, wakati ukizungumza naye utaiona ile rajahatul aql na al-umqu fi tafkir, utaona ile akili namna ilivyoiva. Umri wake ni mdogo, lakini akili yake imeiva. Utaona ile raja al-umqu fi tafkir, manake atakupa rai ambayo ukizingatia utaiona ni ina ukweto, ni rai ambayo kwamba iko deep. Sasa kati yao watu wawili utamshauri nani? Utamshauri mtu wa miaka 60 ambaye kwamba yuwazungumza kitoto, au utamshauri mtu wa miaka 30 ambaye kwamba akili yake imeiva? Taban utamshauri yule ambaye akili yake imeiva. Na ndio maana katika mabadi alistishara wakasema alistisharatu laysa bilumri, istishara si kwa umri, alistishara bilaqli rajihi, kushauri ni kwa sababu ya akili yenye nguvu. Sayyidina Abu Bakr aliposhauriwa kuiandika Qur'an baada ya waqa'atul Harra, baada ya waqa'atul Yamama, mahufadhi al-Qur'ani karibu 500 wakauliwa. Sayyidina Umar akaja akamwambia Sayyidina Bakar, mimi naona Qur'ani tuiandike, sababu tusipoiandika itapotea. Ikiwa katika waqa'atul Harra kumekufa watu takriban 500 katika waqa'atul Yamama, je, kukitokea vingine wakifa 500 watakao kuja baada yetu Qur'ani wataipata vipi? Sayyidina Bakar kuna aliinuka tu akaandika Qur'ani. Soma katika tarikh. Aliketi mwezi mzima. Mwezi mzima amefanya nini? Iwashauri shauri watu. Sayyidina Bakar alikuwa kila muonae katika masahaba Mtume alikuwa akimshauri. Umar anakuja na fikra hii, wewe unaonaje? Yule amwambia mimi naona si vibaya, ni muhimu tuiandike. Atamuona mwingine amwambie Umar anakuja na fikra kwamba hii Qur'ani itaka tuiandike. Wewe una mwezi mzima, katika mwezi mzima wafikiria ameshauri watu wangapi? Twende kwa mfano mwingine. Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf, Sayyiduna Umar wakati yuwafa, kabla ya kufa, baada ya kudungwa kisu, alishiria watu sita. Yani alisema mimi nikifa, mmoja kati ya watu sita aweza akawa khalifa, kwa sababu wote hao sita ni kufu. Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Talha ibn Ubaidillah, Az-Zubair ibn al-Awwam, Abdurrahman ibn Auf, Saad ibn Abi Waqqas. Aliwachagua hao watu sita. Asema yoyote katika hawa mweza mkachaguana akawa khalifa. Kiongozi wa kuchagua akaambia ni wewe Abdurrahman ibn Auf, wewe utakuwa ndiye kiongozi. Waweza ukawa wewe au akawa mmoja katika wenzako hawa watano. Mtoto wangu Abdullahi na yeye atakuwa katika kushuhudia. Laisa lahu min al-amri shay'un, yeye hana amri yoyote, lakini atakuwa yuwashuhudia, aona kile kinachoendelea. Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf ashakufa. Sayyiduna Umar. Sayyiduna Abdurrahman amepewa jukumu. Sasa yeye ndiye mwenye kutafuta katika hawa watu sita, na mmoja ikiwa ni yeye naye atakuwa khalifa. Ukisoma katika vitabu vya tarikhi wenyewe wanasema Abdurrahman alikuwa akishauri kila muonaye, bal wenyewe wasema alishauri mpaka watoto wadogo. Alikuwa akimfuata mtoto mdogo ambaye kwamba yuwafahamu fahamu, akimwambia kati ya hawa watu waliotajwa hapa, watu sita hawa, mimi nikiwa ni mmoja wao, wafikiria nani awe khalifa? Saadi akasema mimi sitaki khilafa. Nani? Sayyidina Abdurrahman mwenyewe akasema mimi sitaki khilafa. Zubair akasema mimi sitaki khilafa. Talha akasema mimi sitaki khilafa. Wakabaki watu wangapi? Wawili, Sayyidina Uthman na Sayyidina Ali. Sasa humfuata mtu Sayyidina Abdurrahman amemshauri, amwambia kati ya Ali na Uthman, wewe wapenda khalifa wako awe nani? Sasa mtu amwambie Ali kidogo ni mkali mkali, Uthman baridi, na tupenda kiongozi wetu awe nani? Awe tu. Mimi nataka khalifa awe Uthman. Si watoto tu, ukisoma katika tarikhi alikuwa akienda akigonga milango, hodi hodi. Akitokea mwenye nyumba, mama mwenye nyumba amwambia hena kushauri kati ya Uthman na Ali, wewe wapendekeza khalifa awe nani? Yani alishauri karibu Madina nzima, ukisoma katika tarikhi alishauri wake kwa waume, watoto kwa wazee, amuonaye yuwamshauri kati ya hawa watu wawili wataka khalifa wako awe Ni nani, mpaka rai ya mwisho ikathubutu kwamba khalifa awe ni Sayyiduna Uthman ibn Affan. Lakini katika mabadilu istishara ni kwamba tusema hufai kudharau kumshauri mtu kwa dhanna ya kwamba huyu hawezi kunipa ile rai. Almuhimu, umeona ni mtu akili yake ni rajih, basi huyo yafaa umshauri. Na wakati mwingine katika kushauri ikipatikaniwa arrajulul mushakis. Arrajulul mushakis ni mtu ambaye ameshika kinyume, rai huwa na nguvu zaidi. Ukisema rajulul mushakis ni kwamba ukinishauri mimi nikikwambia fanya, ukimshauri mwingine akikwambia usifanye, yule aliyekwambia usifanye ndio arrajulul mushakis, maana rai yake ni kinyume. Ukienda kwa mwingine anakwambia fanya, ukienda kwa mwingine anakwambia usifanye. Kila rai ikitokea ikipa na watu wengi, na ikiwa kuna watu ambao kwamba waenda kinyume na yale mawazo uliokuwa umepewa, wenyewe wasema rai kama hiyo huwa ina uzito zaidi na huwa ina nguvu zaidi na huwa ina utamu zaidi. Twende katika shurutu za yule ambaye kwamba washauriwa. Hivi ndugu zangu, mimi nataka niulize, ni yoyote tu utamshauri? Tatizo letu umuonaye wataka umshauri. Wenyewe wametaja takriban sharti 5 au 6 za mtu ambaye kwamba enda kumshauri. Kama enda kumshauri, kama waja kunishauri mimi jambo, niangalie hizi shuruti 6 ninazo. Jambo la kwanza, swahibu aqlin, mshauri mtu ambaye kwamba ana akili. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, na nikizungumza swahibu aqlin, akili haionekani. Akili haionekani, lakini matendo huonyesha huyu mtu ana akili au hana akili. Kwa hivyo hicho ndicho kipimo. Sio kaniambia ustadhi, sasa unatuambia swahibu aqlin, mimi nitajuaje kwamba huyu ni mshauri ana akili? Kujua kwamba mtu ana akili, kwa kuwa akili haionekani, mtu huangalia matendo yake. Matendo anayofanya mtu ndio yanayothibitisha kwamba huyu ana akili au hana akili. Sharti ya kwanza ni hiyo. Sharti ya pili wenyewe wanasema ni swahibu tajribatin nadhija, shauri mtu ambaye kwamba ana tajriba, ana experience ya kutosha, tena ambayo kwamba imeiva. Huyo ndiye ambaye kwamba itakikaniwa umshauri. Tajriba nadhija wanamaanisha ni mtu ambaye kwamba amefanya mambo mengi, amefanya hili akaanguka, amefanya hili akafaulu, amefanya hili akaanguka. Huyo ukimshauri utapata rai ambayo kwamba ni nzuri, kwa sababu wakati yuwa kueleza hali ya kuwa yeye mwenyewe ni mambo ambayo kwamba yamempitikia. Wanda kumshauri, nataka mpige mfano sasa. Wanda kumshauri mtu ambaye kwamba ni fashil, mtu ambaye kwamba amefeli. Ala sabili almithal, mimi sasa, mimi ninazungumza na nyinyi, mimi na mke wangu tuna matatizo. Mke wangu fidhuli, napiga mfano, mke wangu fidhuli, nikisema moja hunambia mia, mdomo ni mrefu kwa lugha ya Kiswahili. Nenda kwa mtu kumshauri, shekhe, mimi nimekuja na kushauri mke wangu bana, shekhe ana ulimi mkali, lakini ninayemshauri ashaacha wake wanne au ameacha wake wangapi? Watatu. Au ni mtu ambaye kwamba hana mke haswa, amejaribu, ameoa akafeli akaacha, ameoa akafeli akaacha. Sasa wewe watarajia ninapomwambia mke wangu ni mtu ambaye kwamba ana tabia kadhaa kadhaa kadhaa, atanipa rai gani? Ataniambia ustadhi mvumilie, ataniambia ustadhi wako hivyo nawe ustadhi, ataniambia hakuna ustadhi, hakuna siku ambazo hukufurahisha, hakuna siku ambazo hukumpa maneno mazuri. Kwa kuwa yeye ni failure, kwa kuwa yeye tayari ni mtu ashaacha, lugha yake kubwa ataniambia nini? Sasa ustadhi, shekhe, washatizika, mrejeshe kwao. Ikiwa ulimi wake ni mrefu, chana naye. Wako wanawake tele ambao shekhe watakustirika. Angalia, kwa nini unipara hiyo? Hiyo ni parai kwa sababu si arrajulu najih, ni mtu ambaye yeye mwenyewe amefeli. Sasa ikiwa mtu yeye mwenyewe amefeli, mimi natarajia mtu huyo ataniparai gani? Ataniparai ya kufaulu. Kwa nini kwanza hakufaulu yeye? Yeye amfeli, kisha ndiyo baadaye anipa mimi rai ya kuzidi kunifelisha. Kuna ushauri mimi huona katika mitandao ya kijamii. Sijui Bwana Sefu kama na wewe huwa wauona huu ushauri. Naona ushauri watu wasema Mke wako sijui akiwa kadhaa, yani tuseme mke wako akiwa fidhuli, wenyewe wasema mpandishe cheo. Cheo unachompandisha ni kipi? Muolee mke mwingine. Ukimuolea mke mwingine ushampandisha cheo. Ushauri gani huu? Ushauri gani wa kumwambia mtu kwamba mkeo akiwa fidhuli mpandishe cheo, yani awe bi mkubwa, kwa sababu sitakuwa na bi mdogo, sasa yeye awe bi mkubwa. Akishakupanda cheo, la haula wala quwwata illa billah. Sasa huu ushauri ukiuangalia hutoka kwa watu ambao wao wenyewe ni mafeli katika maisha. Mtu yeye mwenyewe amefeli, kisha wewe enda kuchukua ushauri kwake. Wewe fikiria mtu kama huyu atakupa ushauri gani kama hatakupa ushauri ambao kwamba utakufelisha zaidi katika maisha. Kwa hivyo ndugu zangu, wakati uenda kushauri, shauri mtu ambaye kwamba ana tajriba nadhija. Na hapa napenda niongeze kitu. Si kila aliyefeli hafai kushauriwa, lakini aliyefeli akifanya kisha akifaulu hushauriwa. Kwa hivyo si kila mtu aliyefeli hashauriwi. Ala sabili lmithal, mtu ameoa mke akaishi naye, hawakuelewana, akamwacha mke yule, tayari ashafeli tayari. Lakini alipooa mwingine akadumu naye, ashafaulu. Hasa mtu kama huyu wenyewe katika wale watu wanaofaa kushauriwa wasema huyu wafaa umshauri, kwa sababu alifeli kisha akafanya akafaulu, kuliko enda kumshauri mtu ambaye amefeli si mara moja si mara mbili. Alifungua biashara akafeli, akaoa akafeli, aliposoma skuli alikuwa ni failure, kisha enda kumshauri mambo ya watoto wako kusoma, ushauri wake atakuwa mambo ya kufeli. Wenda kumshauri mambo ya biashara, atakwambia nini? Atakupa ushauri wa kufeli. Wenda kumshauri mambo ya ndani ya majumba, ndani ya mambo ya azawaj, atakupa ushauri wa kufeli. Hii ni moja katika zile mtu ambaye washauriwa atakikaniwa awe. Hapa vile vile naongeza kitu kingine. Kama tunavyosema ya kwamba anayeshauriwa atakikaniwa awe ni mtu ambaye ana tajriba. Basi ndugu zangu, haswa kina mama, haswa dada zangu, na hii nukta ni muhimu niizungumze, haswa nyinyi kina mama na kina dada, na wakati mnapokwenda kuuliza mambo yenu ya kidini, pia ulizeni watu ambao ni wasomi wazuri katika fikihi. Walillahi alhamdu, hasa Mombasa yetu tuna maustadhi kadhaa wa kadhaa ambao kwamba wajulikana kifikihi ni wazuri. Ulizeni watu ambao kwamba kifikihi ni wazuri. Ikiwa ukimshauri mtu ambaye kwamba hana tajriba atakupa ushauri wa kufeli. Basi na hivyo hivyo wakati mnapokwenda kuuliza masala yenu ya kidini kwa watu ambao kwamba hawazipati, watu kama wale watawapa ushauri ambao kwamba au watawapa ilmu ambao kwamba haifai. Kwa mfano, wajua kwamba kuna Bwana Seif, wajua kwamba kuna ndoa automatic siku hizi. Hauna habari hiyo? Kuna ndoa automatic na kuna talaka automatic. Hizi ni fatwa zatolewa na watu huko mitaani. Ma anzala Allahu biha min sultan, hazina aya wala hadithi. Ndoa automatic, talaka automatic. Atakuja mwanamke atakwambia huyu ni mume wangu. Ehe, mlioana vipi? Atakwambia hatukuoana, mimi nilichukua vitu nikaenda tumeishi kwake miaka 6. Hasa hii kuishi miaka 6 nyumbani kwake, si kwamba mimi na yeye tayari ni mke na mume? Ndoa automatic hiyo. Nani kakwambia kuna ndoa automatic? Ndoa ni lazima kupatikaniwe walii, ni lazima kupatikaniwe mashahidi, ni lazima kupatikaniwe swigha, ni lazima ndoa hizi toka wapi ya Rabbal Alamin? Kisha kuna talaka automatic. Talaka automatic, talaka automatic. Mwanamke atakuja kukwambia mume wangu hajaniangalia miezi 3 sasa, na mimi naambiwa kwamba asiponiangalia miezi 3 tayari nishaachika. La haula wala quwwata illa billah. Ya Rabbal Alamin. Jamani, hizi fatwa zitoka wapi? Man afta bighairi ilmin aljamahu Allahu bilijamin min nar. Wao ukitoa fatwa bila ya ilmu, Mungu atakufunga kamba ya moto siku ya Kiyama. Hakuna talaka hizi kina mama, hakuna. Talaka ina mipango yake.
Wacha kwamba mume hakukuangalia mwezi mmoja, asikuangalie mwaka mzima, asikuangalie miaka 10, hakuna talaka automatic kisheria. La, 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 la. Kama mume hakuangalii, utakwenda kwa kadhi. Kadhi ndiye ambaye kwamba atamuita mume. Mume kadhi atamuuliza mume. Mume ataambiwa ima kuangalie kama mke au akuache. Akikataa kukuacha, kadhi ndiye ambaye kwamba ana uwezo wa kuifasihi ndoa wakati kama ule. Hakuna talaka automatic. Narejelea hili neno mimi. Hakuna kina mama mwadanganyana wengine. Haya masala ya kuketi kwenye baraza mwasukana nyele, halafu yule anayemsuka mwenzake amekuwa ndiye Sheikhul Islam yatoa fatwa, amwambia mwenzake, mume wako atakuangalia muda gani? Mume wangu ana muda fulani hajaniangalia, hata kwangu hapiti. Amewa mke mwingine sasa ulala huko, huashinda huko, huafanya kila kitu huko. Mimi yani hata huko hata nyumba hanilipi. Ni mimi niuze mahamri ndio nilipie renti ya nyumba. Ile mwenzake anamwambia ashakuata huyo. Ashakuata huyo. Sasa wewe unjikalia bure tu. Kisha na ule mwanamke naye aliyepewa fatwa yuenda kutafuta mume mwingine amuoa. Nani anakuambia kuna ndoa juu ya ndoa? Hakuna ndoa juu ya ndoa. Kwa hivyo kama tunapozungumza kwamba shaurini watu wenye tajriba na masala ya dini pia ulizeni watu wenye tajriba, nikaazimia kwamba hii nukta ya kwamba hakuna talaka automatic tutaizungumza. Narejelea tena, nazungumza wenyewe wasema in capital letter, hakuna talaka automatic. Hakuna katika vitabu talaka automatic. Ikiwa mwanamke mumewe yuwamtatiza, ameona ya kwamba yuwataka kuachwa, wewe mwanamke nenda kwa chief kadhi, kule ofisini kwa kadhi utapata mipangilio yote. Mume ataitwa, ataulizwa. Mume ima atakuangalia, kama hawezi kukuangalia, kadhi atachukua jukumu yeye, na sheria ya Kiislamu imempa nafasi ya kufasihi ndoa. Ataifasihi ndoa, utaketi muda utakaoketi, utaolewa na mtu mwingine. Ama kuketi kwangu kisha uondoke kwa sababu sikuangalii matumizi, wenda kuolewa kwa mwingine, wenda kuzini tu kwa sababu ya fatwa ambazo kwamba watu hupeana. Tuendelee tumalize kwa sababu na wakati si wetu. Katika watu ambao kwamba wafaa kushauriwa ni sahibu khuluqin wa din, mtu ambaye kwamba tabia yake ni nzuri na mtu ambaye kwamba ni mtu mwenye dini. Usishauri mtu ambaye kwamba hana akhlaq, mtu ambaye kwamba hana tabia, usiende kumshauri, kwa sababu ukimshauri mtu mwenye tabia mbaya hana la zaidi la kukupa ila lile ambalo kwamba tabia yake itakuwa yampelekea. Sharti nyingine ya nne wanasema shauri mtu ambaye ni mu'tamanun ala al-asrar, shauri mtu ambaye ni mtu wa kuficha siri. Unapokuja kwangu mathalan, ustadhi, watakuniambia mambo yako ya ndani na mkeo, mambo yako ya ndani deep ambayo kwamba sifai kuyajua, basi hakikisha kwamba huyu ninayemwambia kwanza ni mtu huficha siri, kwa sababu usije ukanieleza au ukamweleza mtu baada ya nusu saa ukasikia mtaani mambo yazungumzwa, na ni haya ni mambo yako. Kwenda kumwambia mtu nataka nikwambie mambo yangu lakini ni siri, usimwambie mtu, tafsiri yake ni kama humwamini. Unapokuja ukaniambia ustadhi, nina matatizo nataka nikueleze lakini ni siri, usimwambie mtu. Wewe mwenyewe nenda ukamshauri mtu ambaye wajua huyu ni mfita siri, mtu ambaye ukimueleza halitoki. Na taban kuna watu shekhe, ukimpa siri ni sawa na kwamba ameifungia kwenye sanduku akaiwekea kufuli, kisha ufunguo ukapotea, ataingia nayo kaburini. Wako watu sampuli hiyo. Na kuna watu ukienda ukimwambia siri, basi shekhe, hata usihesabu masiku, hesabu madakika, mtaa mzima habari chafanya nini, ashaieneza. Kwa hivyo hawa ni watu hawafai kushauriwa. Mwisho kabisa namalizia, shauri mtu ambaye hana maslahi na lile ambalo kwamba wamshauri. Shauri mtu ambaye hana maslahi na lile ambalo wamshauri. Ikiwa mimi na wewe Bwana Sefu ni washindani wa kibiashara, mimi na hardware na wewe una hardware, na mtatu unaofanya biashara ni mmoja, pengine biashara zetu zimekaribiana karibiana, ujue unapokuja kunishauri mimi, unaponiambia ustadhi, nataka unipe ushauri kuhusu masala ya biashara yangu ya hardware, na ushauri ule nikiangalia, nikikupa rai mbaya, itanisaidia mimi katika kuiboresha biashara yangu, basi ujue nitakupa rai mbaya ili biashara yako ianguke, yangu ifaulu. Kwa hivyo mshauri mtu ambaye hana maslahi na lile ambalo wamshauri. Yasemekana, kumalizia mazungumzo, kuna bwana alitaka kuoa mwanamke, akaenda kumshauri rafiki yake, bana, binti fulani nimempenda, roho yangu yule, nataka nimuoe. Yule bwana akamwambia hakufai yule mwanamke, yule hakutulia yule. Kwa nini? Amwambia nilimwona mwanamume akimbusu mimi. Mwanamume yambusu. Basi hafai kweli, ikiwa kila mwanamume yambusu huyu hafai, hafai. Yule bwana akaghairi nia kuoa. Yule bwana aliyeshauriwa akaenda akamuoa yeye. Yule aliyeshauriwa akaenda akamuoa yeye. Alipomuoa huyu bwana akamwambia, shekhe, kunani? Mimi nilikushauri nitaka kumuoa huyu binti, ukanambia kwamba uliona mwanamume akimbusu, leo nkwenda kumuoa wewe, au yule mwanamume amkuwa mwanamke sasa? Akamwambia, la, huyo mwanamume mbabake. Huyo mwanamume nilimuona akimbusu nani? Ni babake. La haula wala quwwata illa billah. Sasa jiulize, kwa nini? Kwa nini alimpa ushauri? Kwa nini alimwambia kwamba nilimwona mwanamume akimbusu? Sasa ingelimwambia tu nilimwona babake akimbusu. Kwa sababu alishauri mtu ambaye ana maslahi katika kile ambacho iwashauriwa. Ndugu zangu Waislamu, nataraji niliyozungumza ni mengi, yaweza kuwa ni mazuri, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, lakini yaweza kuwa pia si mazuri. Kama si mazuri basi mtanisamehe, lakini haya ndio machache ambayo Mwenyezi Mungu ameniafikia kwa siku ya leo kuyadhihirisha na kuyazungumza katika idhaa hii ya Rahma, tukimwomba Mwenyezi Mungu inshallah ajalie kila la kheri katika yale tuliyozungumza, ingawaje kuna nukta nyingine ambayo kwamba tumeziacha, kwa mfano ni lini utashauri, tumeziacha, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akituafikia tutarudi na wakati mwingine tutakuja kuyazungumza masala yakiingiliana, tutayazungumza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.